Yes, mtazamaji, kutoka katikati ya upako nipo na mzee wa upako Anthony Lusekelo. Anthony Lusekelo mtumishi, leo bado tupo naye kuendelea kuzungumza naye mambo mawili matatu yanayoendelea kutokea. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kabla hatujaingia kuzungumza na Anthony Lusekelo. Huyu ni mzee wa upako. Nikukaribishe kwanza, nikukumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification ili tupate kwenda sawa. Ukiturn on notification wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Sauti imepoa na sio kupoa, huu ni upako nilioupata kutoka kwa mzee wa upako. Ukikaa na maua lazima na wewe utanukia. Basi na mimi kuanzia leo nimejaa upako mpenzi mtazamaji, usiseme inakuwaje tena anko. Hapana, niko na upako na upako umenikolea kweli kweli. Mtazamaji, leo tupo na mzee wa upako Anthony Lusekelo, mtumishi huyu ambaye anafanya huduma yake Tanzania, jijini Dar es Salaam, maeneo ya Riverside. Hapo ndipo anapofanyia huduma zake. Mpenzi mtazamaji, mzee wa upako sio jina geni masikioni kwako kulisikia, kwani amekuwa ni mzee wa huduma ambaye anahubiri katika kanisa lililokuwepo Riverside linalojulikana kwa mzee wa upako. Mpenzi mtazamaji, mzee wa upako ama mtumishi ama mchungaji ama nabii Anthony Lusekelo tumezungumza naye jana, amezungumza mengi, amezungumza na wanahabari mambo kadha wa kadha. Tumekuwekea hapa sisi kama Bongo Brush, lakini tumekuwekea kwa vipande vipande, kile alichokizungumza tumekuwekea. Kwa hivyo ukihitaji interview zake ama mahojiano ama alichokizungumza kukisikia, ingia hapo Bongo Brush, angalia video, utachagua unayoitaka. Mpenzi mtazamaji, leo tunakwenda kuzungumza juu ya jambo alilolizungumza. Mtazamaji, mchungaji Anthony Lusekelo amezungumzia juu ya swala zima la wanawake bikra, wanawake mabikra nao sasa wamefikiwa. Ameulizwa kuwa swala zima la kuoa sasa hivi limekuwa gumu sana kutokana na kwamba inatakiwa umpate mwanamke bikra. Kwa mujibu wa maandiko tunaambiwa bikra ni maagano ama ni agano la ndoa. Kwa maana bikra ni agano la ndoa. Pointi yake ni kwamba ili uwe na mwanamke useme umeoa, yani ili uoe upate kitu kinachoitwa ndoa. Sasa nimeoa, yule mwanamke anatakiwa awe bikra. Ukiwa bikra ndo umeoa, ndo tafsiri ya neno bikra ni agano la ndoa. Sasa ili uwe na ndoa lazima yule mwanamke hawe ni bikra, sawa, awe ana bikra. Asipokuwa na bikra hujapata agano la ndoa, kwa maana haujaoa. Sasa mtumishi mzee wa upako ameulizwa swali hili kwamba inakuwaje sasa watu hawaoi? Manake mtumishi alichokizungumza anasema wanaoa ni wachache sana, kwa sababu waliokuwa bikra pia ni wachache sana, kwani watu wengi wanaoa wanawakuta au wanaoaoa kwa maana wake zao hawako mabikra. Mpenzi mtazamaji, Anthony Lusekelo ameweka wazi kabisa kwamba ukioa ama ukikuta mwanamke sio bikra, ujue unaishi na mke wa mtu, unaishi na mke ambaye si wako, kwa sababu mke mumewe halisi ambaye anatakiwa awe ni mumewe ni yule ambaye alikutana naye kimwili siku ya kwanza kabisa. Tukisema bikra, mpenzi mtazamaji, nikurudishe nyuma, ni usichana wa mwanamke. Ina maana atakayekutana naye kwa siku ya kwanza, atakayeondoka na ile hali ya usichana wake, ndo atakayekuwa ametoa bikra yake. Sasa mzee wa upako ameliweka wazi na kufafanua kwamba ukioa mwanamke ambaye sio bikra, kwa maana ambaye hana usichana wake au amewahi kushiriki mapenzi ama tendo la ndoa, amewahi kulishiriki kabla ya kuingia kwenye ndoa, basi ameweka wazi na amewaondoa wasiwasi vijana wote kwamba unakuwa unaishi na mke wa mtu, kwa sababu akili ya yule mwanamke inakuwa haipo kwako, inakuwa ipo kwa yule mwanaume wa kwanza. Anavyomaanisha mwanaume inakuwa ipo kwa mwanaume wa kwanza kwenye tendo, akili yake inakuwa kwa mwanaume wa kwanza. Kwenye maisha ya kawaida pengine mnaweza mkawa sawa na nini, lakini kwenye tendo akili yake inakuwa kwa yule mwanaume wa kwanza.
Mpenzi mtazamaji, Anthony Lusekelo ameyazungumza hayo na wanahabari moja wapo ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuweka wazi kabisa kwamba sasa hivi tunapoelekea dunia sasa watu watakuwa hawaoi. Dunia tunapoelekea hakuna mtu mwenye ndoa, kwa sababu ndoa inaunganishwa na agano la ndoa. Sasa agano la ndoa ni nini? Agano la ndoa ni bikira. Mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema.